Shishi Trump.
Mhm.
Nimechoka ukaka na udada. Nimeamua sasa hivi bora tu nikuzagamue.
Kivipi? Mhm. Usinifokee mbwa wewe.
Sikufokee wapi? Mimi nakupenda, niko deep.
Mshenzi. Hiyo dipu hiyo unaijua wewe?
Niko deep sana. Nisikufokee mpumbavu.
Usinifokee.
Nisifanyaje?
Usinifokee.
Mimi niko deep.
Usinifokee.
Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hope uko fresh mtu wangu, na kushukuru sana kuwa karibu na Special 4U TV, home of trends. Siku zote habari njema kukusogezea ndo langu jukumu, ili uweze kuipata habari uwafikishie wale wasio na habari. Jina langu naitwa Jack Special, katika ukurasa wa Instagram JackSpecial_1, kutokea hapa hapa Special 4U TV. Usisahau kusubscribe, touch ya alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Let's talk about Alikiba na Baba Levo, lakini pia Soudy Brown, ambapo Baba Levo yeye ameweza kuweka chati ya yeye na Soudy Brown kutokana na kile ambacho kinaendelea baada ya Baba Levo kuonekana kama kumshauri Alikiba kupitia ukurasa wa Instagram. Let's talk about Baba Levo alichokiongea. Kwanza tumnukuu katika ukurasa wa Instagram alichokiandika. Alisema, kama official Alikiba angenipa nafasi ya kumshauri kuhusu show yake ya Kigoma, ningemshauri yafuatayo. Kwanza, aisogeze mbele mpaka tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020 ili kujipa uga mpana wa maandalizi na kurekebisha walipokosea waandaji wake. Na kama ataiacha tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020, basi apunguze kiingilio kutoka 10,000 hadi 5,000, na hii ni kwa sababu moja, maandalizi ni mabovu mno. Watu waliopewa nafasi ya kumwandalia hii show hawajui wanachokifanya. Mbili, kwa jiografia ya Kigoma wamezoea show za mwisho wa mwezi, kozi 60% ya wateja wa show ni wafanyakazi. Tarehe 14 ni katikati ya mwezi, ni watu wachache watakuwa na mishahara yao mikononi. Tatu, japo kampeni zinaanza tarehe 26, haitoathiri hata kidogo show yake ya tarehe 28 kama ataisogeza. Kozi Kigoma watu wakiwa na hela huhangaika wapi pa kwenda kupata burudani, na kwa siku hiyo chaguo pekee litakuwa kwa Alikiba. Kozi ni mwisho wa mwezi, hela ipo. Huu ni ushauri tu, sio kwamba na kufokea. Ninachoamini kila mtu ana fikra zake, isije ikawa show ya kujidhalilisha. Amen. Hayo ndio aliandika Baba Levo katika ukurasa wa Instagram. Lakini tukiachana na hapo, Baba Levo baada ya kuandika hayo maneno ambayo ameandika, Soudy Brown alimfuata inbox na kuweza kumchatisha Baba Levo kama ifuatavyo. Hapo ukiangalia Soudy Brown amesema, huyu sio wewe, umeteleza na sio vibaya ukafuta. Baba Levo akareply akisema, mimi nimeshauri na namaanisha. Lakini Soudy Brown akaendelea akisema, haya ndio ya Shilole kumsema Snura mbele za watu, jukwaa ulilotumia kumaanisha si mahala pake, usitengeneze makundi, wewe unapendwa na watu wote. Baba Levo akamreply akisema, mimi sina makundi. Then akaendelea Soudy Brown akisema, unafurahisha, unatuchekesha, imeji yako tukiiona tunafurahi, lakini leo unawagawa watu. Hayo ndio Soudy Brown na Baba Levo walichokuwa wakiongea hapo. Lakini pia ukiangalia Baba Levo baada ya kuandika hicho, akaandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo posti akasema, ndugu yangu Soudy Brown anataka kunimaliza WhatsApp, nimefuta baba, nisameeni, mimi ni mbwa hanangwa mkosa akili, Soudy Brown. So hicho ndicho kilichotokea hapo. Wewe ukiangalia hapo, je, kuna kosa lolote Baba Levo alilolifanya baada ya kumshauri Alikiba kufanya kitu kama hicho hapo? Tupia komenti yako kupitia ukurasa wa Instagram hapa kupitia Special 4U TV. Nami nilisema beta nikikusogezea vitu kama hivi hapa ambavyo vinakuwa na uzuri ndani yake, kwa sababu lengo letu si kupotosha, lengo letu ni kukuletea nani amesema hiki na kwa nini amekisema hicho, au sio? Sasa mimi kama mimi nimeamua kukuletea hilo hapo la Baba Levo na Soudy Brown. Lakini je, katika ushauri ambao Baba Levo ameutoa amekosea ama hajakosea? Wewe ni mtu muhimu sana na naamini kabisa mawazo yako yatakuwa chanya na utaongea kile ambacho unahisi ni cha umuhimu sana sana. Tupia komenti yako hapo. Jina langu naitwa Jack Special kutokea Special 4U TV. Nasema ni asante, asante sana, hadi wakati mwingine mtu wangu.